Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo amewataka maafisa na wataalamu kutoka Bonde la Wami Ruvu kushirikiana na wananchi kulinda vyanzo vya maji vinavyoharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu. Profesa Mkumbo ametoa rai hiyo Agosti 3 mara baada ya kufanya ziara ya kutembelea chanzo cha maji cha bwawa la Mindu kwa lengo la kujionea hali ya upatikanaji wa maji katika manispaa ya Morogoro.
Tembelea bwawa la Mindu na vyanzo vyake ambavyo vinalisha bwawa la Mindu, na wananchi wa Morogoro wanajua kwamba maji wanayopata yanatoka katika bwawa la Mindu. Kikubwa sana ambacho nimekiona ni kwamba ni umuhimu wa kuendelea kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuacha hivi vyanzo viwe salama, kwa maana ya kuviacha wasiingie shughuli zao za kilimo pamoja na shughuli zingine za kiuchumi, na hiyo ndio changamoto kubwa kuliko zote. Na nimetoa wito kwa wenzangu kwamba tuendelee kuhimiza swala zima la wananchi kuzingatia sheria, lakini kikubwa sana kuhimiza umuhimu wa kutoa elimu kwa umma ili wananchi wafike mahala waelewe kwamba maisha yetu yanategemea sana hivi vyanzo vya maji kwa maana ya mito hii midogo midogo.
Awali akitoa taarifa za upatikanaji wa maji katika manispaa ya Morogoro, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MORUWASA Mhandisi Nicholas Angumbwike ameeleza changamoto zinazosababisha kina cha maji katika bwawa hilo kipungue.
Ambayo nakuta kwenye bwawa maji yamesimama, maji yanapotembea kunakuwa na upofu kidogo, unafanya fresh, maji yanakuwa fresh. By that time sasa kilichotokea hata quality ya maji ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo wananchi wakalalamika Morogoro maji. Unasema mnajitahidi kusafisha kwa teknolojia tulizonazo, lakini end up kupata maji ambayo quality yake bado haijawa nzuri zaidi.
Mhandisi Angumbwike amesema kuwa chanzo hicho cha bwawa la Mindu kinategemewa kwa zaidi ya asilimia 75 ya wananchi wa manispaa ya Morogoro.